Msanii mwenye asili ya Uingereza Ed Sheeran hana ugeni sana na hapa Afrika. Amewahi kutembelea nchi ya Liberia lakini pia Ghana, na kwa mwaka 2017 aliweka historia kushirikishwa na msanii kutokea nchini Ghana aitwaye Fuse ODG kwenye single inaitwa Bumi. Sasa msanii huyo usiku wa kuamkia hii leo huko London, Uingereza, Oktoba 17 alikuwa miongoni mwa wasanii walioshiriki kufanya performance akiungana na wasanii wengine kama Coldplay, KSI, Shawn Mendes na msanii pekee kutokea Afrika ikiwa ni Yemi Alade kwenye tuzo zitwazo The Earthshot Prize huko London, Uingereza. Kama nilivyokuambia, msanii Yemi Alade ndo msanii pekee kutokea Nigeria, Afrika kushiriki ama kufanya performance kwenye tuzo hizi zilizofanyika huko London, Uingereza, na kuna hiki ambacho ameweza kukishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Picha hizi zikimuonesha akiwa na mastaa kadhaa. Hapa kuna hii picha zikimuonesha akiwa na Ed Sheeran, na kuna hii video ambayo ameweka hapa akiwa anazungumza na msanii huyu, na Ed Sheeran akamwambia kwamba nimeisha kutembelea Ghana, nimekula mpaka chakula cha Ghana, lakini sijawahi kula chakula aina ya jollof kutokea nchini Nigeria. Jollof ni aina ya chakula ambacho ni kama pilau hivi, the way ambavyo wanakitengeneza, lakini unajua wao katika culture yao ya Nigeria ama watu wa Ghana ambavyo ukipika, lakini ukikitizama kwa muonekano ni kama pilau. Na kama nilivyokuambia katika maneno haya hapa anasikika Ed Sheeran akisema kwamba kwa Ghana ameshakula chakula chao, lakini kwa Nigeria bado. Na kama nilivyokuambia, msanii huyu ana ugeni kwa hapa Afrika, hasa kwa nchi ya Ghana ambayo alikaa kwa muda mrefu kidogo na kushiriki kwenye kazi ya Fuse ODG Ghana. Mwaka 2019 pia Ed Sheeran kuna moja ya interview aliyokufanyia na kusema kwamba ana mpango wa kurudi Afrika na hasa nchi ya Nigeria, na kusema kwamba kitu ambacho anatamani sana siku moja akifika nchi ya Nigeria basi apate chakula hicho aina ya jollof. Na kwenye haya mazungumzo ya Yemi Alade na ucheshi ambao ameutumia katika mazungumzo yake imeonyesha kabisa ni nchi ambayo anatamani siku moja kuja kufika na kupata chakula hicho.
No, so we said when we were in Ghana, we were living with a guy named Nigerian. I think I prefer Ghanaian jollof. But I haven't been to Nigeria yet, so like I'll go and.